Raini. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Rais William Ruto ameondoa wajibu wa kutathmini thamani ya ardhi kwa minajili ya kulipia fidia kutoka Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC na badala yake kutaka Wizara ya Ardhi kuchukua jukumu hilo mara moja. Ruto ambaye alikuwa anazungumza alipohudhuria ibada ya kanisa iliyofanyika katika shule ya upili ya Isiolo amesema hatua hiyo inalenga kumaliza ufisadi na kutatua ubaguzi anaosema huendelezwa na Tume ya Kitaifa ya Ardhi wakati wa kulipia fidia. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Tume ya Kitaifa kuhusu Ardhi imepigwa kurunzi kwa tuhuma za kuendeleza ufisadi kwenye ulipaji wa fidia. Rais William Ruto ameondoa wajibu wa tume hiyo kutathmini thamani ya ardhi na kuitwika Wizara ya Ardhi.
Going forward, it is not possible for National Land Commission to decide where the compensation is going to happen, who is going to be compensated, and then they also decide how much it is going to be paid. No. We must separate for purposes of accountability. National Land Commission watafanya kazi yao, Ministry of Lands ambao wako na uwezo ya kufanya valuation, wafanye valuation so that tuondoe hii shida watu wa Isiolo wamejipata ndani yake.
Kwa mujibu wa Ruto, tume hiyo imekuwa ikiendeleza ubaguzi kwenye ulipaji wa fidia na hatua hiyo inalenga kuleta usawa na pia kukabiliana na ufisadi.
Pale kwa National Land Commission imekuwa soko. Mtu unaenda hapo unalipa pesa kidogo, shamba ya shilingi 100,000 inakuwa milioni 1. Mwingine anaenda pale kwa sababu hujatoa pesa, shamba yako ya milioni 1 inawekwa shilingi 100,000. Tunaelewana? That must stop. And it's not going to go forward. Kwa sababu ndio tunapata shida. Mwananchi anauliza a very reasonable question. Mwananchi anasema kama mlilipa miaka 6 iliyopita shilingi 5, sasa miaka 6 baadaye mbona mnasema mnataka kulipa shilingi 2? Si ni kwa sababu ya ukora?
Ziara ya Ruto katika kaunti ya Isiolo ilikuwa ya kwanza tangu kuchukua hatamu za uongozi. Ruto ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wa Kenya Kwanza akisema serikali inaendeleza mikakati ya kuleta usawa na pia kupambana na utumizi wa dawa za kulevya ambao umeathiri vijana katika kaunti hiyo.
Machifu hawa wanajua pahali madawa iko, hata wakijifanya wajui wanajua. Kweli ama uongo? Yeah. And the new policy direction from our government is simple. Madawa ya kulevya na chief both cannot stay in the same location. One has to give way. Na yule ambaye ataamua ni chief kwa sababu ako na akili, madawa haina akili. So chief ndio ataamua ya kwamba ni yeye atakaa ama ni madawa ya nini.
Shukran sana Jeff Kirui kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala mengineyo ambapo ni masuala ya siasa.